Who else? There's so many artists that I love Diamond from Tanzania.
Oh, yeah.
I love that he's putting his community on the map, and he's so amazing. He's so talented, and there's too many. I don't know.
I love that though, but like it just shows you're a fan of music too.
Yeah, I love music. I think we're just ambassadors. We're just like the face of it.
Vessels of just of this magic, right?
Yes. And that's why we can't let it get to our head. Because we are just vessels and there can be somebody else. That God can take it away like that.
Absolutely.
Like that. So you have to be grounded. You have to be humble. Because imagine coming this far and then falling.
Oof.
That's worse than not ever tasting it. I would rather have never seen, had sight in my life than see and then lose myself.
Mwanamuziki kutoka kipande cha 234 Nigeria, hapa namzungumzia Tiwa Savage, samahani, yuko zake Marekani na yupo kwenye msururu wa kufanya media tour. Sasa kama ulikopo juu ni kwamba Tiwa Savage bana yupo kipande cha Marekani kwenye media tour ya kutangaza albamu yake mpya ambayo inajulikana kama This Is Personal. Hii ndio albamu yake ambayo ameiachia juzi kati tu. Sasa kwenye mahojiano na kituo cha radio ambacho kinajulikana kama Hot 97 kule Marekani, Tiwa aliwataja baadhi ya wasanii anawakubali kutoka Afrika. Nadhani kwamba ni swali ambalo alikuwa ameuliza kuhusiana na baadhi ya wasanii ambao anakubali sana yao na kazi zao kutoka Afrika, na miongoni mwa wasanii ambao alitajwa ni Diamond Platnumz. Sasa Tiwa alimuelezea Diamond kama msanii mwenye kipaji kikubwa sana na anaiweka jamii yake kwenye ramani ya muziki wa kimataifa. Hii ni ishara ya heshima kubwa sana kwa Diamond ambaye mara nyingi bana amekuwa akitajwa kama mmoja wa wasanii wa Afrika Mashariki wenye mchango mkubwa sana katika kukuza Afrobeat na Bongo Flava kiujumla. Alizungumza ama akizungumza zaidi, Tiwa Savage alisema yeye ni shabiki mkubwa wa muziki wa balozi wa wasanii wenzake, na pia akisisitiza kuwa anajivunia kuona wasanii wengi wakiendelea kufanya muziki mzuri huku majina yao yakiendelea kuwa imara. Na sio msanii pekee kutoka Nigeria ambaye ametokea kumtaja na kumsifia Diamond. Davido pia alishai kumsifia Diamond kwenye kazi zake, lakini pia mmoja kati ya wasanii ambao pia alishai kufanyaga kazi na Diamond Platnumz ambaye anajulikana kama Mr Flavour pia na mwenyewe katika mahojiano alishawahi kumtaja Diamond na kusema kwamba ni miongoni mwa wasanii ambao hapewi respect ama heshima ambayo ana deserve, lakini ni msanii ambaye amefanya kazi nzuri na amefanya kazi kubwa sana ambazo zina deserve kupewa heshima kimpango wake. Sasa huyu hapa ni Tiwa Savage kupitia mahojiano ambayo umetoka kusikiliza kipande cha video hiyo ambayo alikuwa anafanya mahojiano na Hot 97 ya Marekani. Ametokea kumkubali na sio mara ya kwanza bana. Tiwa Savage amemkubali Diamond toka kitambo tu, hata kabla hawajai kufanikiwa kufanya ngoma, lakini pia wana ngoma ambayo walishai kushirikiana ilifanya vizuri, inajulikana kama Fire. Nadhani kwamba ushaipata fursa ya kusikiliza ngoma hiyo. Sasa hii inaonyesha namna gani Diamond anazidi kupata heshima kutoka kwa wasanii wenzake wakubwa wenzake kutoka Afrika bwana.